Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Wakati watu maarufu mbalimbali kutoka nchi za Afrika Mashariki wakiendelea na movement ya kupinga kitendo ambacho amekifanya msanii wa muziki kutoka nchini Marekani Beyonce baada ya kutumia mandhari za nchi za Afrika Mashariki kwenye albamu yake mpya ya Lion King The Gift ambayo imetoka juzi kati hivi, na badala yake kwenye albamu hiyo kwenda kuwajaza wasanii kutoka nchi za Afrika Magharibi. Ni kitu ambacho kimewakera watu wengi sana, akiwemo DC Jokate Mwegelo na wadau mbalimbali wa muziki na sanaa kwa ujumla kutoka nchi za Afrika Mashariki. Sasa Diamond Platnumz kwa upande wake, yeye amekuwa na mtazamo tofauti kutokana na sakata hili ambalo sasa hivi ndio imekuwa topic sana ukiangalia vizuri kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram na Twitter. Diamond Platnumz amezungumza na waandishi wa habari baada ya kumaliza show yake of course ya Wasafi Festival huko Muleba, na yeye kwa upande wake alikuwa na mtazamo huu.
Ila mimi ni mtu fulani ambaye sipendagi kuchukua kitu kama vikitokea kumind, kwa sababu riski mafungu saba. Kwanza lazima ujue, na kila mtu atapata fungu lake na atafanikiwa tu. Cha muhimu ni kuendelea kuweka mawe, alafu ataona. Chengine mimi niliwaza usikute kwa sababu ile movie inahusisha Afrika Mashariki kidogo, alafu kuna mambo ya Kiswahili, so akaona labda balance waingize na Nigeria ili iwe content ambayo ina East Africa na muziki wa Nigeria. So mimi naona baridi tu. Cha muhimu sisi kama sisi watu huku kufanya kazi, hata ku complain, mimi naona complain kama mimi kama na muziki kama sio kama USHAMBA. Mimi sio complain. Mimi naachia mawe. Alafu siku akijitela kuingiza nyimbo yangu kwenye movie ndo ataona impact yake.
So kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye hakuona kesi sana kuhusiana na issue hii nzima, na badala yake amesema kwamba sisi tunapaswa tu kufanya kazi. Na kwa mtazamo wake yeye, kama alivyosema hapo, yeye alidhani kwamba kwa sababu kwenye video ametumia sana mandhari za nchi za Afrika Mashariki, hivyo kwenye audio akaamua kuwaweka watu kutoka Afrika Magharibi ili kuweza kuchanganya wateja wake, ili aweze kuwapata watu kutoka Afrika Magharibi, lakini pia aweze kuwateka pia na wateja wa Afrika Mashariki. Lakini pia Diamond Platnumz amesema kwamba anaona kama ni USHAMBA kuendelea kulalamika. Cha msingi sisi tunapaswa ni kufanya kazi, tuachane nao masuala ya kulalamika. Yeye anaona kama USHAMBA, so anapinga kabisa watu ambao wameanzisha movement kwenye mitandao ya kijamii kumkumbusha Beyonce kuhusiana na issue ambayo ameifanya ya kutumia mandhari za nchi za Afrika Mashariki na kuwapotezea kabisa wasanii ambao wapo nchi za Afrika Mashariki, ambaye Diamond Platnumz pia ni moja kati ya wasanii wakubwa. Watu wengi walitegemea kwamba kama Beyonce angeweza kutumia hata msanii mmoja kutoka Afrika Mashariki, basi Diamond Platnumz angekuwepo na yeye, lakini ndio hivyo bwana, Beyonce akaamua kuwasogeza wasanii wote kutoka nchi za Afrika Magharibi na kuwatosa kabisa wasanii wa nchi za Afrika Mashariki, licha ya vivutio kama mbuga ya wanyama ya Serengeti, mlima Kilimanjaro na sehemu zingine za Afrika Mashariki kutokea katika video za albamu yake ya Lion King The Gift ambayo imetoka mwaka huu 2019. Upi mtazamo wako kuhusiana na sakata hili? You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.